Amma ba'du, ama baada yaliyotangulia. Ba'du ni dharfun qa'im maqama sharti hapo, mabniyun ala ad-dhamm lihadhf al-mudaf ilayhi ma'a niyyatihi, والضم نحو قبل والمعنى نوي لما له يضاف إن يحذف روي. Kwa hiyo inasema amma ba'du, na ndio afsah kuliko kusema wa ba'du. Watu wengi husema wa ba'du au thumma amma ba'du, hakuna thumma. Wa ba'du watu husema, lakini sio afsah. Ilikuwa afsah ni kusema amma ba'du, kwa sababu amma ni harfu sharti wa tafsil, na ba'd pale ilipo ni dharfu qa'im maqama shart mabniyun ala ad-dhamm lihadhfi al-mudaf ilayhi, ile mudaf ilayhi imeondolewa pale maaniyati. Sawa. Haya, faqad ruwina, hakika tumepokezeshwa sisi. Inasoma ruwina bifathi rai, pia imekuja na takhfifu ya bifathi rai wal waw, rawaina imekuja hivyo eh? Lakini pia inasoma bidhammi rai wa tashdidi alwaw, ruwina. Na hili ndilo ambalo limepewa nguvu na Ibn Salah kwamba Imam Nawawi amesema hivi, faqad ruwina, hakika tumepokezeshwa sisi, kwa maana tumetajiwa sisi kwa sanad ana Ali ibn Abi Talib, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud wa Muadh ibn Jabal wa Abi Darda'i wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Anas ibn Malik wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum. Tumepokezwa kutoka na wao wasaid na isnadi mbalimbali, min turuqin kathiratin, kupitia njia nyingi, biriwayati mutanawwi'ati, kwa riwaya mbalimbali, kwa maana kwamba amepokelewa kutoka kwa jam'un ghafir min as-sahaba, na kila sahaba ana ruwat na turuqi nyingi. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha, atakayehifadhi katika umati wangu, atakayewahifadhia umati wangu hadithi 40 katika jambo la dini yake, yani dini ya huo umma, ba'athahu Allahu yawma alqiyamati fi zumrati alfuqaha'i wal ulama'i, atamfufua yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kundi la mafakihi na maulama. Min amri diniha, katika jambo la dini yake, yani katika mambo ya ibada, mambo ya muamalat, mambo ya uqubat. Kwa hiyo dini inakusanya mambo ya Islam, iman, ihsan. Atakayehifadhi hadithi, atakayehifadhia umati wangu hadithi 40 katika mlango huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua yeye katika kundi la watu mafakihi na maulama. Tutatoa maelezo kuhusiana na hadithi hiyo. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, ba'athahu Allahu faqihan alima, atamfufua yeye Allah hali yakuni faqihi tena ni alim. Wa fi riwayati Abi Darda, na katika riwaya ya Abu Darda, wa kuntu lahu yawma alqiyamati shafi'an wa shahida, na nitakuwa kwake siku ya kiyama ni shafi'an na ni shahidi. Wa fi riwayatin, na nitakuwa ni muombezi kwake yeye na ni shahidi kwake. Wa fi riwayati Ibn Mas'ud qila lahu udkhul min ayi abwabil jannati shi'ta, ataambiwa yeye ingia katika mlango wowote wa pepo unaotaka. Wa fi riwayati Ibn Umar radhiyallahu anhuma kutiba fi zumrati alulamai, ataandikwa kuwa katika kundi la maulama. Wa hushira fi zumrati shuhadai, na atafufuliwa kuwa katika kundi la mashahidi. Hii ni targhibu adhim katika hadithi hii pamoja na njia zake, laiti ingesihi hadithi. Lakini Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasemaje? Ittafaqa al-huffadhu ala annahu hadithun dha'ifun wa in kathurat turuquhu, wameafikiana wanawachuoni mahufadh juu ya kwamba hiyo ni hadithi dhaifun, ijapokuwa wameafikiana wanawachuoni mahufadh kwamba hiyo ni hadithi dhaifu. Wa in kathurat turuquhu, japo zikiwa nyingi njia zake. Hadithi hii ina njia nyingi, lakini ni hadithi dhaifu na wanawachuoni wameafikiana juu ya hilo, bali ni hadithi dhaifu shadidu dhaf inda ahli alilm. Hadithi yake ni dhaifu mno.
Si dhaifu tu, ni dhaifu mno. Haya, waqad sannafa alulama radiyallahu ta'ala anhum. Na soma haraka haraka na sikutoa nafasi hiyo kusoma kwa sababu tumalize mukaddima alafu tutasoma hadithi japokuwa mbili tatu. Waqad insha Allah waqad sannafa alulama radiyallahu anhum, na kwa hakika wametunga wanawachuoni radiyallahu ta'ala anhum fi hadha albab, katika mlango huu wa kuhimiza yani watu kuhifadhi hadithi, ma la yuhsa min almusannafat, kiasi ambacho hakidhibitiki katika tungo, kwa maana kuna vitabu vingi vinavyohusiana na arbaina, yas'ubu hasruha au adduha, ni vigumu kuzidhibiti tungo hizo au kuzihesabu. Ni vitabu vingi vimeandikwa kuhusiana al-arba'un, si arbauna nawawia peke yake. Wanawachuoni wengi wameandika al-arba'un na wengine wameandika 100, wengi tu, idadi haisabiki. Fa awwal man alimtuhu, sasa wewe sijui arbauna ngapi, pengine wajua hii arbauna nawawia peke yake. Sasa Al-Hafidh Ibn An-Nawawi anasema fa awwal man alimtuhu sannafa fihi, mtu wa kwanza niliyemjua ambaye ameandika ametunga kuhusiana hizo 40, Abdullah ibn al-Mubarak, ni al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak az-Zahid al-Mujahid al-Marwazi, imam faqih thiqatun, alisuhubiana na Abu Hanifa akakusanya ilmu nyingi na ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa hadithi. Thumma Muhammad bin Aslam at-Tusi al-alim ar-Rabbani, Muhammad bin Aslam bin Salim al-Kindi maulahum Abu al-Hasan at-Tusi, pia naye ameandika al-Arba'una. Thumma al-Hasan ibn Sufyan an-Nasawi, kisha al-Imam Abu al-Hasan ibn Sufyan bin Amir bin Abd al-Aziz Abu al-Abbas al-Shaybani an-Nasawi, muhaddith wa Khurasani katika wakati wake, ameandika pia. Wa Abu Bakr al-Ajurri, na al-Imam Abu Bakr Muhammad bin Hussein bin Abdullah Abu Bakr al-Ajurri, al-Imam al-Muhaddith al-Qudwa, ambaye ni mwanafunzi wa al-Imam an-Nasa'i, pia vile vile mwanafunzi wa al-Imam Abu Daud. An-Nasawi ndio mwanafunzi wa al-Imam an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhim. Wa Abu Bakr Muhammad bin Ibrahim al-Asfahani, Muhammad bin Ibrahim bin Ahmad bin Muhammad Abu Bakr al-Farisi, والدارقطني علي بن عمر بن أحمد بن مهدي أبو الحسين أبو الحسن البغدادي الدارقطني، أعجوبة أهل زمانه في الحفظ والإتقان، صاحب السنن. والحاكم أبو عبد الله محمد بن عبد الله بن البيع النيسابوري الإمام الحاكم pia ameandika al-Arba'un. Wa Abu Nu'aym Ahmad bin Abdullah bin Ahmad Abu Nu'aym al-Asfahani تاج المحدثين وأحد الأعلام. وأبو عبد الرحمن السلمي محمد بن حسين بن محمد بن موسى السلمي. وأبو سعد الماليني أبو سعد الماليني أحمد بن محمد بن أحمد بن عبد الله أبو سعد الماليني الأنصاري الهروي. وأبو عثمان الصابوني الإمام إسماعيل بن عبد الرحمن بن أحمد بن إسماعيل أبو عثمان النيسابوري من كتابه الإمام الصابوني عقيدة السلف، عقيدة السلف سلف أصحاب الحديث، هذا كتابه. وعبد الله بن محمد الأنصاري، محمد بن عبد الله بن المثنى بن عبد الله بن أنس بن مالك، كتكوجا أنس بن مالك، عبد الله بن محمد الأنصاري. وأبو بكر البيهقي، أبو بكر البيهقي أحمد بن الحسين بن علي بن موسى الخراساني البيهقي، معروف إمام كتاب والسنن na vinginevyo. Wa khalaiq la yuhsawna, na makundi kubwa, makundi makubwa ya watu ambao hawadhibitiwi, min almutaqaddimina walmutaakhirin, katika waliotangulia mbele na waliokuja baadaye. Waqad istakhartu Allah ta'ala, Imam An-Nawawi anasema nikamfanyia istikhara Allah hali ya kuwa ametukuka, fi jam'i 40 hadithan, katika kuzikusanya hadithi 40, iqtidaan bihaulai al-a'immati al-a'lam, Kwa ajili ya kuwafuata hawa wanawachuoni walio watukufu wa alam wa hufadhi alislam, na mahufadhi wa Kiislamu. Na jambo bora la kufuata ni hili, mtu akaiga mwenendo kama huu, kwa sababu alilmu qala Allah wa qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani, kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala humfadhilisha anayemtaka. Angalia vitabu vyote hivyo vilivyoandika al-arba'una ya kadha ya fulani, arba'una fulani, lakini leo ukitaja watu 40 mbele ya talabatul ilmi, basi hawajui ila al-arba'una an-nawawiyya. Wengi wao hawajui ila al-arba'una an-nawawiyya. Allah akaipa kabuli katika nyoyo za watu na watu wakawa wanaishughulikia. Waqad ittafaqa al-ulama, faida nyingine anaileta inahitaji maelezo. Waqad ittafaqa al-ulama ala jawazi bil hadith ad-da'if fi fadail al-a'mal, wameafikiana wanawachuoni juu ya kujuzu, juu ya kufaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu katika fadhail al-a'mal, yani katika kuhimiza matendo mema. Sawa, wanawachuoni wameafikiana, anasema hivyo yeye, lakini hii itifaki hii si yeye pekee yake alitaja, miongoni mwa waliotaja vile vile al-Mulla Ali al-Qari amesema maneno kama haya. Mulla Ali al-Qari bin Sultan Muhammad al-Harawi mwenye kitabu kinachoitwa Al-Mishkat ametaja, au sharhi ya Mishkat, ametaja kwamba wanawachuoni wameafikiana juu ya kufaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu, lakini itifaki hii imevunjwa kwa sababu ya kupatikana khilafu. Hakuna itifaki hiyo. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanaoona ya kwamba haifai kuifanyia kazi hadithi dhaifu mutlaqan, ni mamoja ni katika mambo ya fadhailul a'mal au mengineyo, haifai kutumia hadithi dhaifu. Wapo katika wanawachuoni walio na msimamo huo, na haya ameyataja Al-Hafidh As-Sakhawi katika kitabu chake Fathul Mughith. Na hili ndilo ambalo hufahamika kupitia vitendo na amali aliyofanya Al-Bukhari na Muslim. Na Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa na maneno makali kabisa kwa watu wenye kutumia hadithi dhaifa, akatoa kauli kali kama katika mukaddima wa sahihi yake aliyofanya, na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo kuna ambao kadhalika wanaona inafaa kutumia hadithi dhaifu katika fadhail al-a'mali, wako wenye msimamo huo. Na katika ambao wanaona kwamba haifai kabisa mutlaqan ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Ash-Shawkani, na katika muasirin ni Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Lakini kuna ambao wanaona kwamba yajuzu kuifanyia kazi hadithi dhaifu, lakini kwa masharti. Haya masharti ni jambo muhimu sana, na hii ni kauli ya wengi katika wanawachuoni. Miongoni mwa masharti hayo, sharti la kwanza, alla yakuna dhaifu shadidan, isiwe hadithi hiyo udhaifu wake ni mkubwa sana. Hii ni faida kwamba hadithi iangaliwe, je, dhaifu yake ni shadid? Itaangaliwa pale. Kama dhaifuhu shadid, haitafaa mutlaqan, si katika aqaid wala katika ibadat wala katika fadhail, haitafaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu. Jambo la pili, anatakiwa yani iwe hadithi yandariju tahta aslin am, inaingia chini ya msingi uliokuwa msingi wenye kuenea, kwa maana hadithi hii inaafikiana na baadhi ya misingi ya dini, isiyo imeleta msingi mpya, jambo jipya kabisa ambalo halipo. Hii ni sharti la pili. Sharti ya tatu, alla yu'taqada thubutuhu inda al-amal bih, pasitakidiwe kuthibiti kwake wakati wa kuifanyia kazi. Lakini miongoni mwa masharti hayo mengine ni lazima uilete kwa sigha ya tamridh na ubainishe udhaifu wake. Usiseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema imepokewa, kumepokewa, yurwa au yuqalu au yudhkaru, hutajwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ubainishe kwamba hadithi ile ni dhaifu.
Usijisemee tu. Haya ni masharti wanawachuoni wanayataja haya. Kisha anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika utangulizi wake baada ya kutaja hadithi hizo na kuwataja hao, anasema wa maa hadha falaysa i'timadi ala hadha alhadith, pamoja na haya hakukuwa kutegemea kwangu juu ya hadithi hii, bal ala qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi alahadith as-sahiha, bali kutegemea kwangu ni juu ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zilizo sahihi, liyuballighi ash-shahidu minkum al-ghaiba, na afikishe aliyekuwepo miongoni mwenu nyinyi kumfikishia asiyekuwepo. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nadhara Allahu mra'an, amtie nuru Allah mtu ambaye sami'a maqalati, amesikia maneno yangu, amnawirishe Allah mtu ambaye amesikia maneno yangu, fawaaha, akayahifadhi, faaddaha, akayafikisha, kama sami'aha, kama alivyosikia. Hadithi hii akhrajahu Abu Dauda wa ghayruhu rahmatullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo katika maegemeo aliyoegemea ni hadithi hizi alizozitaja. Thumma min alulamai man jamaa al-arba'ina fi usuli ad-din, kisha wako katika maulama waliokusanya hadithi 40 katika misingi ya dini. Thumma min alulamai man jamaa al-arba'ina fi usuli ad-din wa ba'dhum fi al-furu'i. Akisema fi usuli ad-din, fi usuli ad-din anakusudia al-aqaid, misingi ya dini anakusudia itikadi. Wa ba'dhum fi al-furu'i, na baadhi yao wamekusanya katika tanzu, yani katika ahkam, mambo ya ibadati na muamalat. Wa ba'dhum fi al-jihad wa ba'dhum fi zuhdi, na baadhi yao katika jihadi na baadhi yao katika zuhdi. Anaendelea. Wa ba'dhum fi al-adab, na baadhi yao katika adab. Wa ba'dhum fi al-khutab, na baadhi yao katika khutba. Wa kulluha maqasidu salihatun, na yote hayo ni makusudio mazuri. Radiyallahu an qasidiha, Allah amridhie yule mwenye kuyakusudia hayo katika hao waalifu. Waqad ra'aytu jam'a 40, na nimeonelea mimi kukusanya hadithi 40 ahamma min hadha kullihi, zilizokuwa muhimu zaidi kuliko hivi vyote. Wa hiya 40 hadithan, nazo ni hadithi 40 mushtamilatun ala jami'i dhalik, zenye kukusanya yote hayo, milango yote hiyo, milango ya aqaid, ahkam na ibadat na muamalat, masala ya zuhdi, masala ya jihad, adab na mingineyo. Yote haya nimekusanya kwenye kitabu changu. Wa kullu hadithin minha qa'idatun 'azima min qawaid ad-din, na kila hadithi katika hadithi hizo ni qaida, ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya dini. Waqad wasafahu al-ulama'u bi anna madara al-islam alayhi, na wamezisifia wanawachuoni kwamba mzunguko wa Uislamu uko juu yake, juu ya hadithi hizo. Falyuadhdhin al-muadhdhin. Naam, malizie mukaddima wa kitabu hiki. Asema wa kullu hadithin minha, na kila hadithi moja katika au miongoni mwa hadithi hizo, qa'idatun adhimatun, ni qaida kubwa, msingi mkubwa, min qawaidi din, katika misingi ya dini. Waqad wasafahu alulama, na wamezisifu wanawachuoni, ni baadhi ya hadithi, bi anna madara alislami alayhi, kwamba mzunguko wa Uislamu uko juu yake. Kwa maana hadithi hizo Uislamu, kuna baadhi ya hadithi Uislamu unazunguka juu yake, kwamba ni madari ya Uislamu, kama al-Imamu Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz al-Maafiri al-Ishbili al-Andalusi rahimahullah ta'ala anaeleza kama ilivyonukuliwa na Abu al-Abbas al-Qurtubi katika kitabu al-Mufhim kwamba umdatu ad-din indana kalimatun, umdatu ad-din indana kalimatun arba'u min kalami khairi al-bariyah, ittaqi ash-shubuhati wazhad wada' ma laysa ya'nika wa'malanna biniyyah. Beti mbili za Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz al-Ishbili al-Maafiri au al-Maafiri al-Ishbili al-Andalusi rahimahullah ta'ala. Hizi beti amezinukuu al-Imam Abu al-Abbas Al-Qurtubi katika kitabu Al-Mufhim ambayo ni sharhi ya Sahih Muslim, sababu kuna Abu al-Abbas na Abu Abdullah Al-Qurtubi. Abu al-Abbas ana Al-Mufhim, Abu Abdullah ana tafsiri Al-Qurtubi. Hao ni watu wawili tofauti. Sasa amenukuu Abu al-Abbas maneno haya Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz Al-Maafiri Al-Ishbili Al-Andalusi rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba umdatu ad-dini indana, msingi nguzo ya dini kwetu sisi, kalimatun arba'a, ni maneno manne, min kalami khairi albariya, yatokanayo na maneno ya mbora wa viumbe. Maneno ya kwanza ittaqi shubuhat, ile hadithi ile ya ittaqi shubuhat, hadithi ya Nu'man bin Bashir. Yasemaje? Innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hadithi ile. Wazhad izhad fi dunya yuhibbaka Allah, hadithi ile ya pili. Wada' ma laysa ya'nika min husni islam almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, hadithi ya tatu hiyo. Wa'amalanna biniyah, innama al-a'malu binniyat. Anakusudia kwa hiyo misingi dini inazunguka katika nguzo hizi nne. Umdatu ad-dini indana kalimatu arba'un min kalami khairil bariyya, ittaqi shubuhat wazhad wada' ma laysa ya'nika wa'amalanna biniyya. Maneno ya nani? Ya al-Imam Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz al-Maafiri al-Ishbili al-Andalusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha anasema kwa hiyo hizo ni mzunguko wa dini, mzunguko wa Uislamu, au huwa nisfu Islam, au kuna hadithi zimeitwa kwamba hizo ni nusu ya Uislamu, au thuluthuhu, au nyingine zimeitwa ni thuluthu ya Uislamu, au nahu dhalik, au mfano wa hayo. Tutaona hizo hadithi insha Allah. Thumma altazimu fi hadhihi al-arba'in, manhaji yake sana kuna nayo, asema kisha nitajilazimisha, nitajifunga, nitajilazimisha katika hadithi, katika hizi hadithi 40, antakuna sahihatan, kuwa ni hadithi sahihi, wa mu'dhamuha fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, na sehemu kubwa yake ziwe zinatokana kwenye sahihi al-Bukhari na Muslim. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amelazimiana na msingi huu wa kutaja hadithi sahihi, lakini baadhi ya hadithi alizozitaja ni sahihi kwake yeye, lakini baadhi ya wanawachuoni wamekhalifu juu ya tashihi yake, nazo ni hadithi chache sana, hazizidi hadithi tano amezitaja humu, ambazo baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hazikuthibiti. Kwa maana almutahaqqaq mina katika hizo ni hadithi mbili na hadithi tatu katika hizo tano ndizo ambazo kuna nizaa ambayo ni qawi juu ya usahihi wake na udhaifu wake. Asema wa adhkuruha mahdhufata alasanidi, nitazitaja hizo hadithi hali ya kuwa ni zenye kuondoshwa asanidi. Nitazitaja hizo hadithi hali ya kuwa zenye kuondoshwa asanidi, hata taja isnadi. Limadha? Liyashula hifdhuha, ili papate kuwa wepesi katika kuhifadhiwa kwake. Wa ya umma lintifa'u biha, na ili papate kuenea kule kunufaika kwazo watu, ile manufaa yake yaenee kwa watu insha Allahu taala, kwa sababu sigharu alhajmi na qillatu alalfadh mimma yu'inu ala madha, mimma yu'inu ala alhifdh, katika vitu vinavyosaidia kuhifadhi mambo ni sigharu alhajmi, udogo wa juta la kitu, kama ni kitabu kidogo, lakini vile vile qillatu alalfadh inasaidia juu ya alhifdh. Thumma utbi'uha bibabin fi dhabti khafi alfadhiha, kisha nitazifuatishia kwa mlango ambao au kwa mlango katika kudhibiti yaliyojificha katika matamko yake. Kwa maana kwamba atataja hadithi, akishamaliza kutaja hadithi, mara nyingine hutaja na maneno mageni pale akayafafanua, kwa sababu kuna watu hawaelewi. Wayambaghi likulli raghibin fil akhirah, na kunatakikana kwa kila anayetaka akhira, na kunatakikana kwa kila anayetaka akhira, mwenye pupa na akhira, raghib kwa maana mwenye pupa, haris. Wayambaghi likulli raghibin fil akhirah, Na kunatakikana kwa kila mwenye kupupia akhira an ya'rifa hadhihi alahaditha, kuzijua hadithi hizi, kwa maana yahfadha hadhihi al-arba'ina wayafahamaha, kuzihifadhi hizi hadithi 40 na kuzifahamu na kuyasoma yaliyoandikwa, hasa hasa yaliyoshereheshwa na wanawavyoni kama Al-Hafidh Ibn Rajab katika Jami' al-Ulum wal Hikam. Jitahidi usome ufahamu limashtamalat alayhi min almuhimmat, kwa sababu ya yale ambayo imekusanya juu yake katika mambo muhimu. Hadithi hizi zimekusanya mambo muhimu. Lima, kwa sababu ya yale ambayo ishtamalat alayhi, zimekusanya juu yake, min almuhimmat, katika mambo yaliyo muhimu. Wahtawat alayhi min at-tanbihi ala jami'i at-ta'at, na zikakusanya juu yake katika kutanabahisha taa zote. Wadhalika, na hilo dhahirun liman tadabbarahu, liko dhahiri, liko wazi kwa mwenye kulizingatia. Ukikizingatia kitabu hiki utayaona hayo yako wazi kabisa. Wa ala Allahi i'timadi, na kwa Allah peke yake ndiyo mategemeo yangu. Sababu taqdimu aljari wal majrur ala mutaallaqihi wa taqdimu alma'mul ala amilihi yufidu alhasr. Wa ala Allahi i'timadi, ilikuwa sema wa i'timadi ala Allah, lakini kutanguliza jari na majruri kwa sababu ya hasri. Hakuna mahali pa kutegemea mimi isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ilayhi tafwidhi wa isnadi, na kwake yeye ndiye kuegemeza mambo yangu na kutegemea kwangu. Walahu alhamdu wan ni'ma, na ni zake yeye sifa njema zote na neema zake na neema zote. Wabihi tawfiqu, na kwa sababu yake kuna kuwafikishwa kwa lilo la sawa. Wal isma, na kwa sababu yake kuna kukingwa na madhambi, kukingwa na mabaya. Yote yanapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafanyia waja wake. Haya, tutafika mpaka na dakika 10 au 15 katika darasa yetu ya leo. Iqra alhadith alawwal.